Samueli akawatokea kwenda mahali pa juu. Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi mwonaji, tangulia mbele yangu kwee mpaka leo. Tangu kuhubiri ujumbe ambao ninaita mtu anayeweza kubadilisha maisha yako. Mtu anayeweza kubadilisha maisha yako. Sema Bwana Yesu, nikutanishe na mtu ambaye anaweza badilisha maisha yangu. Sasa nisikize kwa makini kwa dakika chache kabla sijaombea watu. Kutatizika. Mojawapo wa vitu ambavyo Wakristo hawajajua ni kuwa na baba wa kiroho. Nimesema na nitarudia tena, Wakristo wengi hawana baba wa kiroho, wana mchungaji ambaye anawachunga. Kuna tofauti ya mchungaji anayekuchunga na baba wa kiroho. Baba wa kiroho ni tofauti, kwa sababu ile kazi baba wa mwilini anafanya kwa mwili, baba wa kiroho anaifanya katika ulimwengu wa kiroho. Kuna vita vingine unapigana kwa sababu hauna baba wa kiroho. Kuna shida zingine unapitia ni kwa sababu hauna baba wa kiroho. Hauna mtu ambaye anaweza kukuachia mafuta juu ya maisha yako, akanena juu ya maisha yako, akahakikisha ya kwamba destiny yako ipo. Wacha niseme hivi, na uniamini ukitaka, usiniamini ukitaka, kila kitu ambacho unataka kiko kwa mkono wa mtu. Ukitaka hela haiko mbinguni, iko kwa mkono wa mtu. Ukitaka mke hayuko mbinguni, yuko kwa mkono wa nani? Wa mtu, wa wazazi wake. Sasa watu wengi hawajaelewa faida ya kuwa na baba wa kiroho. Ni sawa na kuwa na baba wa kawaida, yule wa kimwili. Baba wa kimwili anachunga mwili wako, si ndio? Anahakikisha unaenda shule, sio? Anahakikisha amekupa mwelekeo, sio? Hivyo hivyo baba wa kiroho. Watu wengi wanateseka, hawafiki pale ambapo Mungu anataka wafike kwa sababu hawana baba wa kiroho. Haleluya! Wanang'ang'ana. Kuna vitu utang'ang'ana navyo, as long as hauna baba wa kiroho utapigana vita, utapigana vita. Lakini baba wa kiroho ni kama nyumba. Mayatima ndio tuko nao, ndio unakuta tunang'ang'ana, tunataabika, tunahangaika, tunafanya kila kitu. Kuna vitu mimi zamani tunaokoka watu wengi, wenzangu wote wanang'ang'ana, mimi sing'ang'ani bwana. Kila mwaka ninaingia mbele ya babangu wa kiroho, ninatembea mbele yake, ananitemea mate peke yake. Mwanangu, nenda, nimekubariki. Nikiondoka pale ni breakthrough mpaka breakthrough, breakthrough mpaka breakthrough, breakthrough mpaka breakthrough. Siku moja babangu wa kiroho amefunga siku 40, siku 40 akiwa anatumia glucose peke yake. Sitasahau, akatuita mimi na mke wangu tukakimbia, akaniambia toa nguo, nikatoa. Nilipotoa alikuwa na suti amenunua mpya, ameiombea siku zote 40. Akaniambia vaa hiyo suti, nikaivaa. Nilipoivaa akaniambia nitazame, matajiri watakutafuta, nitazame, mamilionea watakutafuta. Leo ninawaambia, ninakaa Arusha, ofisi yetu inajaa watu wameingia na ndege, watu wanatoka Uingereza, watu sijui wanatoka wapi, sijui nani ni nani, wabunge, mawaziri, watu wanaingia kwa ofisi. Kwa sababu gani? Babangu wa kiroho alinitemea, akaniambia nenda, umebarikiwa, tatizo lako hauna hata mtu ambaye ananena juu ya maisha yako. Hauna mtu ambaye atakutemea mate. So vita vyote wewe unang'ang'ana. Wacha mimi nikwambie, babako kama amenunua ardhi eka 200,000, una haja ya kununua ardhi tena? Na kama hajanunua, sasa katika ulimwengu wa kiroho pia ni hivyo. Kuna vitu kama babako wa kiroho hauna na hajazifanya, wewe mwenyewe unabaki kuhangaika. Juzi nimesema hapa kanisani, kuna watu aina mbili kwa hii kanisa na kwa hii panaitwaje Kigoma. Kuna watu yule ni mchungaji wao, kuna watu yule ni baba. Hata nikifanya counseling, kuna watu wakiingia tu pastor anacheka, ananiambia watoto wangu wameingia hapa, yaani mpaka wao wenyewe wanasikia raha, wanakaa haleluya. Kuna wengine yeye ndio mchungaji wao, mpaka anawauliza siku ile ulikuwa yaani kuhakikisha ya kwamba yeye anashiriki hapa. Kwa sababu gani? Yeye ana sura mbili, ya mchungaji na ya baba.
Na watu wengi wanateseka kwa sababu hawana baba wa kiroho. They are orphans in the spiritual realm. Hawana. Wewe ukiona mchungaji yote tu, baba mchungaji shikamoo. Baba, si kila mchungaji ni baba yako. Huwezi kuwa na baba 20, lazima uwe na baba mmoja. Shangaa Tanzania. Mtu ananiita mimi baba mchungaji shikamoo. Tena mwingine baba mchungaji shikamoo. Mwingine sasa yupi ni baba yako? Hatujajua hiyo siri. Lakini ukiweza kujua hiyo siri, utakuta ya kwamba kuna vitu watu wengine wanatembelea, wanahangaika, wanataabika, na wewe huwezi kutaabika. Huwezi. Watu ambao unawatamani kina Dangote wamekemewa na Benson Idahosa. Dangote alikuwa mtu maskini wa kawaida, anang'ang'ana kibiashara. Kama hujui, soma historia yake. Dangote mwenye simiti. Akaambiwa usiende Ulaya na Idahosa. Benson Idahosa ni babu yangu wa kiroho, ndio aliyemnenea Dangote. Akamwambia Dangote, usiende Ulaya, nimekutajirisha hii Afrika, akiwa na chochote. Kuna babako wa kiroho akinena juu ya maisha yako, hata shetani atake asitake, hata awike asubuhi kokoriko, awike asubuhi, hakuna pepo itaamka, hakuna hata moja, kwa sababu babako wa kiroho amenena juu yako. Sema amen. Ukisikia sijui aye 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 hapo hapo unakimbia. Ukisikia sijui aye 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 hapo hapo utasikia. Ukisikia Prophet Emmanuel Ngayo yayo utakimbia. Kwa sababu gani? Huna baba wa kiroho. Haleluya. Haleluya. Mtu yoyote ambaye hana heshima asikuwekelee mkono. Mtu ambaye hana familia anatembea peke yake asikuwekelee mkono. Sema amen. Sasa wewe si mzinifu, utainua mkono kwa mzinifu. Kwa sababu mtu anapeana kile alicho nacho. Kama mtu hana utakatifu atakupa ile alicho nacho. Ai, sema amina. Namba 2, Wakristo hatajua ya kwamba baada ya baba wa kiroho kuna mtu wa Mungu ambaye anaweza badilisha maisha yako. Kuna mtu ukikutana naye leo, maisha yako inapiga mautani, inakuwa si hiyo tena. Kuna mtu wa Mungu. Sauli pale tumesoma, anaenda kutafuta punda, can you imagine? Anaenda kutafuta punda, akifika pale akakutana na mtu mmoja. Si punda ilipatikana peke yake, maisha yake yaligeuzwa kutoka mtu wa kutafuta tafuta punda mpaka mfalme wa Israeli. Kuna watu ukikutana nao taabu zinaondoka, shida zinaondoka, maradhi inaondoka. Kuna watu ukikutana nao hautabakia hivyo tena. Haleluya. Kuna watu ukikutana nao hauwezi bakia hivyo tena. Unakuta maisha yako imepiga downtown, imeelekea pale inatakana ielekee. Unakuta kuna watu ukikutana nao hata mapepo wanatoroka. Kuna watu mimi mwenyewe nimeshakutana nao kwa maisha yangu, ukikutana nao hivi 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 hivi, anakutoa. Kuna watu aina mbili, kuna moja anakusukuma nyuma, kuna moja akikupata hapa, ukikutana naye